Siku ya pili umekuwa pamoja nasi.
Siku ya pili umekuwa pamoja nasi.
Siku ya tatu umeendelea kuwa pamoja nasi.
Siku ya tatu umeendelea kuwa pamoja nasi.
Siku ya nne umeendelea kuwa pamoja nasi.
Siku ya nne umeendelea kuwa pamoja nasi.
Siku ya tano umeendelea kuwa pamoja nasi.
Siku ya tano umeendelea kuwa pamoja nasi.
Siku ya sita umeendelea kuwa pamoja nasi.
Siku ya sita umeendelea kuwa pamoja nasi.
Siku ya saba umeendelea kuwa pamoja nasi.
Siku ya saba umeendelea kuwa pamoja nasi.
Siku ya nane umeendelea kuwa pamoja nasi.
Siku ya nane umeendelea kuwa pamoja nasi.
Siku ya tisa umeendelea kuwa pamoja nasi.
Siku ya tisa umeendelea kuwa pamoja nasi.
Siku ya 10 umeendelea kuwa pamoja nasi.
Siku ya 10 umeendelea kuwa pamoja nasi.
Siku ya 11 umeendelea kuwa pamoja nasi.
Siku ya 11 umeendelea kuwa pamoja nasi.
Siku ya 12 umeendelea kuwa pamoja nasi.
Siku ya 12 umeendelea kuwa pamoja nasi.
Siku ya 13 umeendelea kuwa pamoja nasi.
Siku ya 13 umeendelea kuwa pamoja nasi.
Siku ya 14 umeendelea kuwa pamoja nasi.
Siku ya 14 umeendelea kuwa pamoja nasi.
Na leo siku ya 15.
Na leo siku ya 15.
Baba, asante Mungu.
Baba, asante Mungu.
Tunakushukuru.
Tunakushukuru.
Tunaliinua jina lako.
Tunaliinua jina lako.
Asante Mtakatifu.
Asante Mtakatifu.
Asante Bwana wa majeshi.
Asante Bwana majeshi.
Asante Mungu ambaye Bwana umekuwa ukijidhihirisha.
Asante Mungu ambaye umekuwa ukijidhihirisha.
Pokea shukrani.
Pokea shukrani.
Pokea utukufu katika jina la Yesu.
Pokea utukufu katika jina la Yesu.
Sema amen kama tuko pamoja.
Amen.
Shangilie Bwana. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako nguvu ya kufunga na kuomba. Mwambie unapofunga na kuomba unaokolewa kupitia misukosuko, athari za aina yoyote, hatari za aina yoyote.
Athari za aina yoyote. Hatari za aina yoyote.
Unapofunga na kuomba unajitengenezea usalama.
Unatengenezea usalama.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hata hatari ingekuwa kiasi gani. Amen. Kuanzia leo pokea neema ya kuendelea kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja.
Amen.
Ukiangalia Matendo ya Mitume 27, tuangalie mfano huu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9 anasema, wakati mwingi ulipokwisha kupita na safari ikawa ina hatari sasa, kwa sababu siku za kufunga zilikuwa zimekwisha kupita, Paulo akawaonya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Paulo akawaonya. Hao watu walikuwa kwenye shida. Walianza safari wakiwa wamefunga. Bwana Yesu asifiwe. Wakutana na hatari za kila namna, lakini kupitia kufunga wakawa salama. Unaenda kuwa salama mwaka huu katika jina la Yesu. Anasema akawaambia wanaume, naona kwamba safari hii itakuwa na madhara na hasara nyingi, si ya shehena na merikebu tu, ila na ya maisha yetu pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ilikuwa ina madhara, safari haikuwa nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 33, na kulipokuwa kukipambauka, Paulo akawasihi wote wale chakula akisema, leo ni siku ya 14 kungoja na kufunga, hamkula kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawasihi mle chakula, maana itakuwa kwa wokovu wenu, kwa maana hapana hata unywele wa kichwa cha mmoja wenu utakaopotea. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Hakuna unywele utakaopotea wa yeyote kati yenu. Walikuwa wamefunga na kuomba. Funga waliokuwa wamefunga ikasababisha wawe salama. Na wewe unaenda kuwa salama mwaka huu katika jina la Yesu. Akamwambia tule, tumefunga siku nyingi, na hii ni kwa ajili ya wokovu wenu. Kila mmoja pokea neema ya kuokolewa kipindi hiki katika jina la Yesu. Anasema alipokwisha kusema hayo, akatoa mkate, akamshukuru Mungu mbele yao wote, akaumega, akaanza kula. Ndipo wakachangamka wote, wakala chakula wenyewe. Na sisi tuliokuwa ndani ya merikebu tulipata watu 276. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walipokwisha kushiba, wakaipunguza shehena ya merikebu, wakitupa ngano baharini. Amen. Kuanzia leo pokea neema ya kuwa salama katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 43 anasema, basi akida akitaka kumponya Paulo akawazuia. Amen. Wasifanye kama walivyokusudia, akawaamuru wale wawezao kuogelea wajitupe kwanza baharini, wafike nchi kavu, nao waliosalia hawa juu ya mbao na hawa juu ya vitu vingine vya merikebu. Na hivyo watu wote wakapata kuifikiria nchi kavu salama. Mwambie jirani yako, nchi kavu alifikia salama. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote 200 na. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa katika kufunga, na neno lilikuja wakiwa katika kufunga. Malaika aliyemtokea Paulo akaambia wote ulionao wote watakuwa salama, wote watakuwa nini? Hakuna hata mmoja atakayepatwa na dhara la aina yoyote. Na kweli hakuna dhara liliyompata yeyote, na wewe hakuna dhara atakayopata mwaka huu katika jina la Yesu. Dhara la aina yote, wote wakavuka wakiwa salama. Ukiangalia Matendo ya Mitume 28, tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Bwana Yesu asifiwe. Wote wakawa salama, na nyie mtakuwa salama wote na familia yako katika jina la Yesu. Hakuna aliyekufa, hakuna aliyeangamia, wote wakavuka wakiwa salama. Tunavuka 2022 tukiwa salama wote katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Na hiyo ni kwa njia ya kufunga. Usalama wetu ni kwa njia ya kufunga. Nilikuwa nikiangalia interpretation of fasting, tafsiri nyingine za kufunga na kuomba. Anasema ilikuwa ni lifestyle ya watu wa Israeli, ilikuwa ni maisha yao. Kila wanapokutana mabaya, kila wanapokutana mihula fulani, walikuwa wakifanya kufunga na kuomba, na ile ilikuwa ni waokoa katika changamoto tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo alipokuwa anasema yule mtafsiri, ilikuwa inaokoa na changamoto za kila namna, na tunaona hao kupitia kufunga na kuomba, Paulo akawa salama na watu zaidi ya 200 na wengine wote wakawa salama. Na nyie wote mwaka huu 2022 kila mmoja anaenda kuwa salama katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe salama, usikwepe kufunga, usikwepe hata kidogo.
Na ndio maana Ezra, ukiangalia Ezra alipoona ile hali akatangaza mbio kufunga. Akaambia watu wote mfunge. Wakafunga. Na yale maangamizo kwenye njia hayakuangamiza, wakapita njia iliyonyooka. Na wewe mwaka huu unapita njia iliyonyooka katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Kuna vitu vya kuzingatia kwenye fasting. Kitu cha kwanza, Bwana Yesu asifiwe, kinachoweza kusababisha kufunga yako isiwe na matokeo, Bwana Yesu asifiwe, ni kuwaza maovu. Acha kuwaza maovu ya wayo yote. Ukiona fasting nyingi walizokuwa wanafanya zilikuwa ni funga za utakaso. Amen. Za kuhitaji kuwa safi, za kuwa kuna dhambi wameifanya, kuna kosa limefanyika, walikuwa wakitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapofunga na kuomba, tufunge tukijiepusha na kuwaza yaliyo maovu. Hautawaza maovu ya wao yote katika jina la Yesu. Zaburi ya 66 mstari wa 18 hadi mstari ule wa 20. Zaburi ya 66. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 18 hadi wa 20. Asema, kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Bwana asingefanya nini? Kwa Mungu asikii maombi ya watu wanaowaza yaliyo maovu. Mstari wa 19. Hakika Mungu amesikia, amesikiliza sauti ya maombi yangu. Ninaona sauti ya maombi yako anaenda kuyasikia katika jina la Yesu. Mstari wa 20 anasema, na ahimidiwe Mungu asiyekataa maombi yangu wala kuniondolea fadhili zake. Unapowaza yaliyo mema, Mungu hatakataa maombi yako katika jina la Yesu. Acha kuwaza yaliyo maovu. Amen. Jifunze kuwaza yaliyo mema. Kwa kipindi hiki unaenda kuwaza yaliyo mema katika jina la Yesu. Na kupitia hayo mema unainuliwa katika jina la Yesu. Utakuwa salama mwaka huu katika jina la Yesu. Hakuna dhara atakalogusa boma lako katika jina la Yesu. Hakuna dhara atakalogusa kazi yako katika jina la Yesu. Hakuna dhara atakalogusa biashara zako katika jina la Yesu. Na kila atakayeshikamana na wewe, hakuna dhara atakalomgusa katika jina la Yesu. Kwa sababu wote walioshikamana na Paulo, wote walikuwa salama. Haleluya. Na kitu kingine cha pili, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtafute kwa moyo. Unapomtafuta kwa moyo huwezi kuchoka. Hauwezi kukatishwa tamaa na hali ya aina yote, iwe ya kifedha, iwe yote ile, hauwezi kukatishwa tamaa. Haleluya. Hautakatishwa tamaa katika jina la Yesu. Na hiyo ni ile Yeremia 29 mstari wa 12 hadi wa 13. Hasa utamtafuta kwa moyo wako wote. Kwa moyo wako wote, hautachoka. Hakuna atakayekukatisha tamaa, haijalishi una hali gani unakutana nazo, unapitia nini. Haleluya. Pokea hiyo neema kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Kuna mtu mwingine akipitia tu changamoto anakuwa sasa inabidi niahirishe. Amen. Hali ya kiuchumi haiko vizuri. Kumbe ni shetani anajaribu. Bwana Yesu asifiwe. Hamna kipindi watu wale wanakuwa na hela sana kama kipindi kama hiki. Hichi ndio kipindi chenyewe. Sio hata Yesu mwenyewe alijaribiwa hadi kwa fedha. Kabla unaona hii yote ni miliki yangu, ukinisujudia nitakupa. Achana na hayo mambo ya kufunga funga na kuombaomba. Bwana Yesu asifiwe. Akapitishwa kwenye chakula. Kaambia unaona, kama wewe kweli mwana wa Mungu, geuza mawe yawe mkate. Maana yake palikuwepo need, palikuwepo hali ya uhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha nani? Kuanzia sasa pokea neema ya kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Haijalishi unapitia nini. Paulo yuko kwenye mashua, hali za kila namna, dhuruba za kila namna, lakini hakumwacha Mungu.
Aliendelea kuomba, aliendelea kufunga mpaka hatua ya mwisho akaambia sasa hapa kuna usalama. Amen. Hakuna mtu atakayepoteza nafsi yake kwa jinsi ulivyofunga na kuomba. Akaambia kila mmoja ale sasa. Na baada ya hapo kila mmoja alikuwa salama. Na wewe naona ukiwa salama wewe na uzao wako katika jina la Yesu. Kwa hiyo haijalishi unapitia nini, endelea kumtafuta kwa moyo wako wote. I remember, ninakumbuka, amen, kipindi wakati nimempa Yesu maisha, na napenda kutumia huu mfano kabisa. Nilifunga, nilikuwa sina chakula. Usiku ulikuwa ukifika, ninakula karanga na asali. Asali nilikuwa nakoroga, natafuna karanga, alafu asali nakunywa kama nini? Kama chai. Kwa hiyo ndo nakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Mamangu alikuwa amenitumia karanga kutoka mkoani na akawa amenitumia na asali. Kwa hiyo ndio hicho chakula nilikuwa nakula. Siku ya kwanza nimefunga, siku ya pili nimefunga, siku ya tatu ambayo nilikuwa namalizia mfungo, nikakutana na mtu alinipa sijui shilingi 2000, sijui 1500. Ndio nikaenda kula ugali, siku ya kwanza ya kula ugali. Amen. Lakini siku zote tatu nilikuwa kwenye dry season, hali ya ukavu wa kila namna. Sikuwa na chochote, lakini sikuacha kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unapitia nini, unatengeneza njia iliyonyooka ya mwaka 2022. Usiache kufunga, endelea kufunga. Kuanzia sasa hivi roho ya kufunga inaingia kufanya kazi ndani yako katika jina la Yesu. Sema amen aliye tayari kuona udhihirisho. Sema amen aliye tayari kuona udhihirisho. Asema watu wote wakati ule wa Yehoshafati, asema watu wote wakafunga. Mambo ya Nyakati wa Pili 20. Asema ikawa baada ya wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja, anasema watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hanasoni Tamari, ndio Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kukatoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Hakuna aliyesalia, wote walikusanyika. Wote walifanya nini? Hakuna aliyekuwa na sababu. Pokea neema kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Nilikuwa nawaambia jana kwenye ibada ile ya kwanza na ya pili, nikamwambia kufunga na kuomba ni lazima kwa ajili ya kwako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa ajili ya pastor, no. Amen. Haleluya. Nilikuwa naangalia clip moja Mwakasege alikuwa anasema watu wanapoenda kutoa sadaka zao, Bwana Yesu asifiwe. Asa kuna wachungaji wengine wanasema hapana, usinipe wala usitoe hiyo sadaka. Amen. Kwa sababu yule anayetoa hana gari, hana uwezo wote. Yeye anaona ana uwezo. Asema unamzuia baraka zake. Nikikuzuia kufunga, ninakuzuia baraka zako pasipo kujua. Ni sawa na fasting. Ninapokuzuia na sasa wewe usifunge kwa sababu una 1 2 3. Ni sawa na mtu anayekuzuia kupata sehemu ya baraka zako, sehemu ya mafanikio yako, sehemu ya kuinuliwa kwako, sehemu ya usalama wako mwaka huu. Sipaswi kuzuia. Napaswa kupa profit, faida za kufunga na kuomba, ili ufanye hivyo kwa sababu ni kwa ajili yako wewe. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu angalia, walipofunga na kuomba waliokolewa wao. Waliokolewa wao, wao ndio waliokuwa salama. Usalama ulikuwa kwao. Na sisi tunapofunga na kuomba, usalama unakuwa kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa tutakuwa salama katika jina la Yesu. Hakuna atakayeangamia katika jina la Yesu. So inapokuja swala hili, funga kwa moyo, mtafute Mungu kwa moyo. Sacrifice yourself, jitoe wewe mwenyewe.
Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Mwambie Mungu ajidhihirishe kwako katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Simama kwa miguu yako, sema Baba, katika jina la Yesu, nipe neema ya kuomba na nipe neema ya kufunga. Kipindi hiki Bwana, endelea kuachilia roho ya kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko.